Watu wa Mungu, nakushukuru sana asubuhi ya leo kwa sababu ya wema wa Yesu. Yesu amekuwa mwaminifu. Kwa mbali ametuleta, kwa mbali ametutoa. Basi na sababu ya kumtukuza. Asubuhi ya leo, hebu nishiriki na wewe na kushare na wewe kitu kimoja tu. Nataka kuongea na wewe kidogo tu kuhusu siku ya Valentine. Valentine hii ni siku ambayo haikuhusu wewe kama Mkristo, haikuhusu. Kumbuka katika Korintho neno limesemaje? Wa pili mlango wa 6 kuanzia 14 nasema, msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi sio sawasawa ama kwa njia ambayo si sawasawa. Tizama, ni mambo mengi sana yanaipuka kila wakati. Mitindo ni mingi, sherehe ni mingi zinachipuka na kuipuka kila wakati. Na ukiziangalia misingi yake, unapata ya kwamba ni misingi inayobomoa ule uungu na ile haki na ule ukweli ulio ndani mwako. Sijui kama unajua hivyo. Lakini sikia, hebu nikuulize. Wewe unajiuliza swali hili ya kwamba kwa nini Valentine watu wavae nguo nyekundu? Swali ya kwanza. Ya pili, ikiwa wewe mnapendana na mume wako ama mke wako, mbona mngoje mpaka mwaka uishe ndio ifike tarehe 14 muanze kuzawadiana maua? Ndo swali langu. Basi ikiwa ni mapenzi, si mapenzi basi yako kila siku, si mpendane kila siku. Basi haya mapenzi haya, basi misingi yake ni bovu, msingi wake ni mwovu, adui, shetani, ibilisi. Tizama na chunguza vizuri, siku hii watu wangapi wanaolala ama wanaokufa kwa sababu ya migogoro na mivutano inayosababishwa katika siku hiyo mnayoita Valentine. Utasikia tu mtu, mbona hujaniletea maua, mbona hujaniletea zawadi, mbona watu wananuniana. Mmekuwa mkiishi vizuri, lakini imefika siku ya Valentine, sasa ni kuinukiana, hapana amani, ni vita hapa na pale. Kwani wewe huoni ushetani hapa? Hauoni ushetani? Mtu wa Mungu, amka, amka. Yesu amesema katika kitabu cha Isaya, sema kwamba hizo sikukuu zenu na sherehe zenu zimenichosha, zimenilemea kubeba, ziondoeni mbele ya macho yangu. Hizo sherehe mnazosherehekea hapa na pale zimemchosha. Amechoka, amechoka, amechoka kuchoka. Asema zimemlemea. Sema werudi, jirudieni wewe. Unapojirudia ukatambua makosa, basi ukamrudie Muumba wako. Yeye ni wa rehema. Ujiulize tu, utu tusherehe sherehe tu usio na maana, tusherehe tu, tusherehe tu, sherekea siku ya wapendanao, ni siku ya wapendanao, tusherehe twa kipepo, twa kishetani, tunaloleta mvurugano na mvutano na kupanda mbegu ya shetani ndani mwako. Mpendwa, nakusihi sana ya kwamba ni wakati wewe ulalaye upate kuamka kutoka usingizi. Amka. Utapata mchungaji yualetea maua mke wake. Hujui msingi wa hili Nimeanza wapi? Na wewe mama mchungaji wapokea, wewe baba mchungaji waletewa ua na mama mchungaji wapokea. Si nimeletewa na mpenzi wangu. Jiulize, jiulize, msingi wa hii ni upi? Basi usipojiuliza, waangamia, waangamia, utaangamia, utaangamia, utaangamia. Sasa wewe ambaye ni mbegu ya Muumba, mbegu ya Muumba, wacha kukubali adui kupanda magugu. Huku ni kulala, kanisa limelala, kanisa limelala hivi nakwambia, na mwovu anapanda magugu kila kuchao. Mbegu ya shetani yazidi kuonekana ndani ya kanisa. Muumba wetu alikuwa anatarajia aone mbegu, mti unaozaa matunda, apate kuyala matunda. Badala yake ndo anaona vituko, basi ataunyausha, ataunyausha, utakauka ghafla mara tu. Hebu jiulize, uko katika njia sawa? Uko katika njia sawa? Uko katika njia inayompendeza Muumba wako? Basi kama uko kwa njia, rudi. Kama uko kwa njia, simama imara, simama imara, simama imara, simama imara. Niseme nini, mtu wa Mungu? Yesu anakupenda, Yesu anakujali. Nakwambia katika chaneli hii tutaongea mambo mengi sana, tutahimizana, tutajuzana, ili ufahamu hiyo kweli, nayo hiyo kweli itakuweka huru. Na kama leo ukisikia hiyo sauti, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Amina. Barikiwa sana na Yesu.